إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, muhadhara wetu wa leo ni kwa unwan bayana kabla ya uamuzi. Bayana kabla ya uamuzi, kusudio lake ni kuwa kabla hujachukua uamuzi wa jambo lolote, kwanza fanya uhakikisho, ufanye na ubainifu, uweko ala bayinatin min al-amr. Baada ya hapo ndipo uchukue uamuzi wa jambo. Haya yatazunguka kwenye aya ya 6 katika suratu Al-Hujurat, lakini haitoguswa hiyo aya kwa sherehe za leo, isipokuwa tutaangalia namna ilivyofafanuliwa, lakini lengo la kupeleka katika hii aya ya 6 katika suratul Hujurat. Kwa hivyo fanya bayana katika mambo, kisha uamuzi uwe ndio wa mwisho. Hapa tutalichukua temko la atabayunu lilivyotafsiriwa. Na atabayunu, hili temko asili yake liko katika Qur'ani tukufu kwa aya isiyopungua moja, aya 2 mpaka 4 katika Qur'ani tukufu limetajwa temko hili, na lenye kukurubia kwenye maana ya temko tele ndani ya Qur'ani tukufu. Lakini hebu tuchukue walivyotutafsiria wanavyoni kwanza hiki kilma cha atabayunu fi qawli llahi fatabayanu lilivyozungumzwa. Temko hili limetokamana na fi'li ya tabayyana, kwenye tabayyana yatabayanu tabayyunan, fahuwa mutabayyinun wal maf'ul mutabayyanu. Tabayyana shay kwa maana bana wa dhahara wattadhaha, kwa maana thabata bidalil, jambo kuthubutu kwa dalili. Wataakada kwa maana kahakikisha. Kwa hivyo kahakikisha kwenye jambo lenye kuhakikishwa likawa na uhakikisho, lenye kubainishwa likawa na bayana. Basi baada ya hapo una haki ya kutukua uamuzi kwa ulivyopata ufafanuzi na uhakikisho na ubainifu. Tabayyunul haqaiqi ittidahuha wa dhuhuruha, kusema Kubainika kwa ya uhakika ni kule mambo kuwa wazi na kule mambo kudhihiri kwake. Ukisema tabayyana min al-amr, kwa maana tathabbata fihi, amethibitisha kwenye hilo jambo. Ay ta'arrafaha biwuduhin, amelichambua lile jambo kwa uwazi. Wataamalaha, kisha akalitaamali lile jambo. Taib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Angalia hii aya, ni aya 94 katika Suratu Nisa, kwenye nidau rahmani li ahli liman, enyi mulioamini. Idha darabtum fil ard, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, mtakaposafiri katika njia ya Mwenyezi Mungu basi msifanye lolote ila kwa ithibati, msifanye lolote ila kwa ithibati. Sasa kwenye 94 Suratu Nisa, angalia ametaja tamko lililokuja kwa amri fatabayanu, ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayanu. Tayib, katika 256 Suratul Baqara, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qad tabayyana ar-rushdu minal ghayyi. Qad tabayyana ar-rushdu minal ghayyi bimaana ittadhaha, daqqaqa an-nadhara fi al-mas'alati hatta wadahat lahu. Hii kusema imebainika, umebainika uongofu kutokamana na upotofu, bimaana ittadhaha. Ittadhaha ni kitu kuwa wazi, na kitu mpaka kiwe wazi hata katika masala. Ulama wetu asema daqqaqa an-nadhara fil mas'alati hatta wadahat lahu, amepeleleza. Kusema daqqaqa an-nadhara kwa maana ya upelelezi na bahthi, sikutazama mambo juu juu, mara ukatoa mambo yakazusha mishkili kwa sababu ya kutazama mambo juu juu. Ile kwamba daqqaqa an-nadhara fil mas'alati hatta wadahat lahu, mpaka kubainikiwa na masail yawe wazi, bila shaka mpaka umefanya bidii sana katika kuyatafuta yale masala. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hili temko la atabayunu, angalia katika masaili yanayofungamana na usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimeanza kwenye amri nikaata kutoka nyuma ya aya kwenye 187 Suratul Baqara. Mwenyezi Mungu alipotoa amri kusema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri, ambao aya inasema na kuleni na kunyweni mpaka ibainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Hii kusema hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi min alfajri, hapa tayari maana yako wazi, kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Kwa hivyo munaendelea kula mpaka liwabainikie hilo. Likibainika hilo, ushapata uamuzi wa kusimama kwako kwenye kula. Kwa hivyo kwenye uamuzi wa jambo mpaka kwanza upate uthibitisho wa jambo. Angalia, kuleta taswira Ya masala ya dini ndio hukupelekea kuleta fatwa katika dini. Alhukmu ala shay'in far'un an tasawwurihi, hukumu wa kitu ni ncha ya kusawirisha. Angalia katika kujibu swala au kuleta fatwa, ulama mpaka walete taswira ya masala, kisha walete fatwa ya lile suala alile tatizo. Na angalia ukibainikiwa na weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku, ushapata uamuzi na bayana ya kusimama kwako na kula, kwa sababu ukila utakula kwenye mtana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili litemko limetajwa katika Qur'an. Kwa hivyo fatabayunu inakuja kwa maana atahaqququ wattaakudu watathabutu wattayaqunu wattaamulu wattaarufu wattafahusu wattabassuru wattaharruzu walanatu wa adamu tasarru'i. Zote ni vilma ambavyo vya kurubiana kwenye maneno, na naweza kusema ni mutaradifat, kwa sababu zote zaafikiana maana, zaleta tafsiri ya maana atabayunu katika temko hili kutajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, afaman kana ala bayyinatin min rabbih. Kwenye hiki kifungu afaman kana ala bayyinatin min rabbih, hii ala bayina, ala bayanin, yule ambaye atakuwa kwenye bayana ya yatokao kwa Mola wake mlezi. Almufassirun wanasema fil ayati hadhfun, katika hii aya pana hadhf. Hadhf ni kuondoshwa kwa kitu ambacho hutaweza kukiona, lakini maana yataleta kwenye kusudio. Afaman kana ala bayinatin min rabbih kaman yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha au kaman huwa fi dhalalati wal jahala. Angalia hizi ibara zote huwezi kuziona, lakini maana ya kukurubisha kwenye temko hili. Na angalia sana hata katika Qur'ani tukufu, utaona kwamba kuna vitu vyaleta maana huvioni vitu hivyo katika Qur'ani tukufu, lakini ukienda katika maana inakuletea zile ambazo zimeondoshwa, lakini kwenye maana. Mfano, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajara kisha fanfajarat, au sio? Angalia, faqulna idrib bi'asaka alhajara fanfajarat. Ukisoma hii aya ukiangalia udhahiri, kumbuka tuliposema kumwambia Musa wa idh istasqa, kumbuka Musa alipofanya maombi kwa Mungu kutaka maji au ateremshiwe mvua ama apewe maji. Faqulna dhrib bi'asaka alhajara, tukamwambia piga kwa fimbo yako jiwe, piga kwa fimbo yako, kupiga jabali. Mungu asema famfajarat. Sasa angalia piga ya Musa huioni katika hii aya. Na je, Musa alipoambiwa idhrib bi'asaka, alipiga ama hakupiga? Si alipiga? Dharaba yake iko wapi katika Qur'ani wewe? Lakini angalia maana yake ambayo ndiyo maana ya sawa walivyotufafanulia wafasirina ni kuwa wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajara fadharaba fanfajara. Lakini piga ya Musa hudhifa, imeondoshwa na huioni. Mafahamu?
Lakini lazima alipoambiwa piga alifanyaje? Alipiga. Tayib. Sasa afaman kana ala bayinatin min rabbi kaman yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha au kaman huwa fi dhalalati wal jahala, sawa hivyo? La, yule ambaye yuko kwenye ubainifu wa kutoka kwa Mola wake mlezi ni kwa kuwa uko kwenye uwazi wa mambo, uko kwenye ufafanuzi kamili. Kwa hivyo huyu una miangaza ya bayana itokao kwa Mola wake mlezi, hawezi kuwa sawa na yule ambaye uko katika upotevu au uko katika ujahala. Afaman sharaha Allahu sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi, yule ambaye Mwenyezi Mungu amekifungua kifua chake kwa Uislamu, basi huyo yuko katika nuru ya Mola wake mlezi, hawi sawa na mtu ambaye uko katika giza la ujinga, uko katika dhulumatul jahal. Walmuradu billadhi huwa ala bayinatin min rabbi, na makusudio wa yule ambaye uko kwenye ubainifu uwazi wa kutoka kwa Mola wake mlezi, huwa nabii sallallahu alaihi wasallam, ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye ambaye yuko kwenye bayina, bali yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyopewa bayana ya kutubainishia mengi ambayo ukiangalia kwenye Qur'ani tukufu wewe huwezi kupata. Mfano, namna ya kusimamisha swala, namna ya kutoa zaka, namna ya kufanya manasikul haji, yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alotuwekea bayana. Sasa kuwekwa bayana na Mtume ni kuwa Mungu hakubainisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu amekiweka wazi, lakini ni kuwa Mtume anavobainisha hubainisha kwa amri ya Mungu, kwa sababu Mtume hazungumzi bila ya ufunuo kutoka kwa Mungu. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini angalia hii bayana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye kabainisha kila kitu katika Qur'ani tukufu. Mtume ufafanuzi aliofanya ni kuambiwa fafanua hivi. Iqra qawla Allah ta'ala wala ya'tunaka bimathalin illa ji'naka bilhaqqi wa ahsana tafsira. Hii ni aya tukufu katika Qur'an. Hawakuletei na kukupigia mfano wote makafiri, isipokuwa sisi tunakuletea mambo yote kwa haki wa ahsana tafsira. Angalia ulama wa tafsiri wasema wa ahsana tafsira, ahsana bayanan bima nadhribuhu min al-amthal wa ma nasuquhu min al-barahin, tukakuletea ahsana bayanan, bayana iliyo mzuri kwa mifano tunoipiga, bima nadhribuhu min al-amthal wa ma nasuquhu min al-barahin, na huja tunazozileta. Mtume akifanya bayana ya jambo kwa amri ya Mwenyezi Mungu, bainisha hivi. Kwa hivyo Mtume SAW sallam akapewa hiyo bayana. Sasa ndipo hapa asema walmuradu billadhi ala bayinatin min rabbih huwa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na bayinatun ni hujjatun wadhiha, burhanun wa dalilun. Usihukumu kwa jambo, usitukue uamuzi wa jambo mpaka uwe ala bayinatin min al-amri. Ndipo tukaambiwa fatabayanu kwenye aya ya 6 suratul Hujurat. Biidhnillahi alkarim. Baada ya ufafanuzi wa kikao hiki tutakwenda kwenye ufafanuzi wa nchinjo mwingine ya kwamba manabii al-anbiya wal mursalun ni mfano mwema wao katika bayana na katika kutafuta dalili ya jambo, ufafanuzi wa jambo, kisha wawe na uamuzi wa mambo. Hiyo itakuwa ni muhadhara mbali. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithun sahihun ambao rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu, na iko katika sahihi mbili, min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivi, lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau watu watapewa kwa madai yao. Kila mtu analolidai hupewa, kila mtu analolidai huambiwa ndivyo, kila mtu analolidai huambiwa sawa. Basi sikiliza hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema lau yu'ta an-nasu bida'wahum, lau watu watapewa kwa madai yao, kila unalolidai upewe. Laddaa rijalun amwala qaumin, watu wangedai mali ya watu. Si kila analedai hupewa kwa madai yake. Kama mambo ingekuwa namna hiyo, basi watu wangedai mali za watu, wadimaahum, na damu zao. Huyu ameninyang'anya, huyu ni pesa zangu, basi zichukuliwe apewe. Huyu alimwaga damu ya ndugu yangu, basi ichukuliwe auliwe. Kama mambo ingekuwa namna hiyo, watu wangedai mengi. Lakini sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Lakinna albayyinata ala almudda'i walyamina ala man ankara, lakini dalili, ubainifu, uwazi, bayana kwa mwenye kudai na kiapo yamini kwa mwenye kupinga. Sasa umekuja kudai jambo, lazima hilo jambo unalolidai ulete bayana ya madai yako, ili kuhukumiwa kuhukumiwe sawa kulingamana na dalili ulizozitoa, kwamba nadai hili ninalolidai langu, hiki ninachokidai changu. Sasa angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bayana kwa mwenye kudai. Maana bayana kwa mwenye kudai ni nini? Dalili kwa mwenye kudai. Usidai jambo bila dalili. Mafahamu? Ukidai kitu lete bayana ya hiki kitu kuwa kweli nchako, hakiko tu kwenye mikono yako. Albayina. Hii yote yaturudisha kwenye aya 6 suratu Al-Hujurat. Angalia, wewe ukenda kudai bibi yako kukuhini, hata ukamuona na mwanamume faraghani, bali hata ukamuona na mwanamume kwenye hilo tendo, ukija katika mahakama ya kisheria, jaji lazima atakwambia albayinatu wa illa haddun ala dhahrik, lete ushuhuda bayana, la si hivyo mboko juu ya mgongo wako. Na ikashindikana kuleta ushuhuda na bayana, unaweza kula mikwaju 80 na watu wamekula raha zao. Hii ni yani hapana dini ya kiholela hii shekh, wala hii hapana dini ya kibaharia, wala hapana dini ya twende kazi. Dini za twende kazi ziko mbali, sio hii. Na tayari iliwahi kutokea wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama sikusahau, Hilal ibn Umayya kwenye tatizo la kumtuhumu mke wake. Ala kulli hali, kama ni amenitoka majina, lakini hapo sababu ya kuteremshwa ayatul li'an ni mtu kwenda na madai ya jambo hana ushuhuda yeye mwenyewe aliyoshuhudia, hususan katika tokeo la uzinifu. Alipoenda kumwambia Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia kwenye huu mfumo tulotoka nao kwa kutokuwa mafunzo kwake, baba, albayina wa illa haddun ala dhahrik, lete ushahidi bayana kuhusu mke wako, la si hivyo hadi juu ya mgongo wako. Kila kiliregelea hilo kwa Mtume, Mtume amwambia bayina wa illa haddun ala dhahrik. Si alinyosha mikono mbinguni akamwambia, Mungu wangu, na kuomba uteremshe aya za kunitakasa mimi na mboko.
Hako sasa kwenye tokeo la tuhuma ya mke wake kwamba kuwa amemuona mke wake, sasa uko kwenye wasiwasi, hivi mambo alivyoelekea na la mikwaju mimi kwa raha za mke wangu na mtu mwingine. Shusha aya Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akaziteremsha zile aya ambazo ziko katika Suratun Nur, walladhina yarmuna azwajahum walam yakun lahum shuhadaun illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah. Ukizisoma hizi aya zajulikana kama ayatul li'an, kwa sababu ulontuhumu aweza naye akasimama akamwambia ametuhumu si kweli, na wewe umemuona, ikawa lazima kupatikane viapo vinne kwa jina la Mungu. Mwanamume kiapo cha tano ajiombe kwa Mwenyezi Mungu lana, ikiwa muongo kwa alilolidai, na mwanamke ni mkweli kwenye kukataa kwake. Na mwanamke kwenye kuwapa viapo vinne, cha tano ajiombe hasira za Mungu ikiwa lililodaiwa kwake la kweli na yeye analikataa. Pahala ambapo nataka kuwatokea ushuhuda kwenye kikao chetu ni kutakiwa bayana kwenye alilokuja nalo kwa Mtume. Mtume alimwambia albayinatu wa illa haddun ala dhahrik. Umuhimu wa atabayunu fil amr, usimtukulie mtu hatua tu, na usimnene mtu tu, na usimchangaze mtu tu, mpaka uwe na bayana shafian kafia. Na huu ndio mushkilatul mujtama, mushkili katika mujtamai wetu. Lakini twende tukaone ya wanavyuoni. Tayib, atabayunu ilmun. Sikia wanavyoona sema atabayunu ilmun. Hii tabayun usio kusoma tu kwa sauti nzuri, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fa, hapana pozi nyingi, wajua linenalo ama wajua pozi tu. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ma maana tabayyun? Tayib, ilmun, hii ni elimu yuhsalu ba'da iltibasin wa ghumudhin, ni elimu ipatikanao baada ya mtu kutatizika na kupatikana na uzito na magumu wa mambo. Yuqalu, husemwa hivi, tabayyana fil amri wara'yi, amebainikiwa kwenye jambo na kubainikiwa kwenye fikra yake. Hata fikra yako usiandame tu kiholela mpaka upate bayana ya unalolifikiri. Bimaana tathabbata wa ta'anna wa lam ya'jal, amethibitisha na akafanya utaratibu, walam ya'jal, na hakufanya haraka. Na angalia hadithi nitakao kutafsiria kwenye at-ta'anni min Allah, jinsi ilmu ya ulama walivyotutafsiria hili jambo, ambao upeo wa vikomo vyetu kwenye kuielewa hii hadithi twaielewa kuwa at-ta'anni min Allahi, upole hutokamana na Mungu, wal ajlatu min ash-shaytan, na haraka hutokamana na sheitani. Leo al-ajlatu wa ta'anni imekwenda katika fikihi nno kwenye upanufu wa elimu hii, ilmu shar'i. Tayib, watathabutu, na kuthibitisha, huwa tahari wataakudi min sihhati alkhabari qabla qubulihi au nashrihi. Sikia maneno hapo, wametoka wanavyoni hapo, wametoka maduati hapo, wametoka wapenzi wa sunna hapo, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini elimu hii ya dini hii ya kitabu kitakatifu hii ndicho kinachochurekebisha sisi sote, na kila mmoja una halal na zalla zake, hususwa katika uelewa. Sikia maneno atathabutu, ambao ni atabayunu, kwa sababu pale nimeleta pia mmiminiko wa vilma walivyovizungumza ulama. Akasema angalia, atabayunu atahaququ Ataakudu, atathabutu, atayaqunu, ataamulu, ataarufu, atafahusu, atabassuru, ataharuzu walanat wa adamu tasarru. Karibu vilma 12 zote zimesimama kwenye atabayunu fi haqqi qawli llahi ta'ala ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ni upeo wa kuwa usihukumu, ni upeo usintolee mtu fikra, ni upeo usintolee mtu fatwa, duna tahaqquqi watathabuti watafahusi wataharuzi wa mpaka ziishe vilma vyote 12. Tayib, atathabutu huwa tahari. Wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa na atahari katika kumi la mwisho katika Lailatul Qadr, ndivyo sivyo? Ma maana tahari? Atahari ni kutaka wewe. Ndipo Mtume asema mwenye kutaka Lailatul Qadri kwenye witri ya kumi la mwisho, na sana sana kwenye tarehe, lakini kikatumika kilma cha tahari Lailatul Qadri. Hata katika angalia tunapotafuta mwezi muandamo, kesho ni Ramadhani ama si Ramadhani, ukifungua idhaa za Khalij wakwambia tahari tahari, au vipi Sheikh? Kwa nini nkutefutwa? Watu wako majangwani hutefuta. Sasa atathabutu huwa tahari atalab, kutefuta na kutaka, wataakudi na kuhakikisha, min sihhati alkhabari, kusihi kwa habari, kabla kubulihi au nashrihi, kabla kuikubali ile habari au kabla hujaieneza. Waislamu watukufu, hatari ya kuwa tuko kwenye makosa mno, isipokuwa kwa waliorehemewa na Mola wake. Kwenye wakati huu hatuna atabayun, hakuna albayinatu min al-amr. Angalia, likitokea tokeo hujahakikisha, wapiga picha chap, na dakika hiyo hiyo ushaisambaza kwa ulimwengu mzima. Hal tathabatta? Hal taamalta? Hal taharrazta? Umethibitisha haya mambo? Mara taarifa sema la, tangazo lililotoka na clips nyingi zilizoenezwa katika dunia ni timko au ni jambo ambalo halina uhakika, na pengine kuna namba ya Waislamu duniani wameshiriki katika kusambaza ujumbe huo. Kwa nini? Kwa sababu wako mbali na manhaji yao, wangadai ni ashabul manhaji. Ikiwa mtu ni ashabul manhaj, kabla an yusadira fil amr yaqifu fi qawli llahi ta'ala ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Tayyib, kwa sababu habari katika mustalah ya vitabu vyetu waambiwa habari ina ihtimali, lililothubutu kwa yakini haliko kwenye mlango wa ihtimali mpaka kuwe hakukutoka dalili ayakini ya jambo. Lakini angalia, shaka kwenda ikasimama kwa ihtimali mbili kulingamana na karina zinazokuja katika nususi za kisheria. Imma inakuja ashaku bimaana dhann bimaana shak, au inakuja adhannu bimaana alyaqin. Na zote ziko katika Qur'ani tukufu. Limekuja temko la dhanna, lakini haitafsiri kwa maana ya dhana na shaka, inatafsiriwa kwa maana ya yakini. Upeo wa watu kwamba kuwa wawe na umuhimu wa kuisoma elimu ya sharia na wawe na umuhimu katika mustalahati sana, kwa sababu mustalahati hizi ndizo zinazokusaidia wewe katika masala ya kuingilia usomi wa fani yoyote. Tayib, Alkhabaru yahtamilu an yakuna sidqan au yahtamilu an yakuna kidhban. Habari ina ihtimali ya kuwa ya ukweli ama ina ihtimali ya kuwa ya uongo. Sasa atathabutu huwa at-taharri wat-taakkudi min sihhati al-khabari qabla qubulihi au nashrihi. Habari ukiletewa kabla, jamani, kabla, ndio sharia yetu inayosema kabla hujaikubali na kuipokea, kabla hujaieneza, tabayyan awalan fil amr wa tahaqqaq wa tathabbat. Hiyo ndio manhaji. Tayib. Sasa twende kwenye almuradu bitabayuni watathabuti. Almuradu bitabayuni watathabuti. Shuf, almuradu bitabayuni watathabuti at-ta'anni. Sasa angalia, at-ta'anni yaingia kwenye at-tabayyunu watathabutu. Limadha? Liannaka lasta mustajil. Si mustajil habari inapokujilia, huna haraka ufikiwapo na habari, una ataani, utulivu katika kuipokea habari na kuichunguza habari ili niipokee kwa ukweli ama niitupilie mbali. Watarayuthu, atarayuthu ni atamahulu. Ukipawa habari, amhil awalan, amhil nafsak, kwa maana kuwa na utaratibu, kuwa na kutaratibika kwenye habari iliyokufikia. Laysa kullu khabarin sahihan, si kila habari sahihi na si kila habari yafaa wewe kuieneza. Lakini siku zote habari hata ikithubutu kuwa ni sahihi huwa na batwaa ya wewe kuieneza na ni habari mzuri. Lakini habari ikiwa ni mbovu, fakama yakulu al-arab al-khabaru sayyi'u yantashiru bisur'a, habari mbovu huenea kwa haraka, kwa sababu venye kueneza maovu ndivyo vangi tele katika dunia kuliko venye kueneza mema. Angalia wema hubaki usinye tu kana iyani la muhogo, sinye tu sinye tu. Lakini angalia uovu ukitoka, rafiki yangu, namna unavyoenezwa kwa haraka. Sikiliza sana. Kwa hivyo almuradu bitabayuni watathabuti at-ta'anni watarayuthu, isitoshe walbahthu an sihhati alkhabar, na kubahith, kutafuta kusihi kwa ile habari, wa adamu alajlati fi naklihi, na kuwata kufanya haraka katika kuipokea ile habari, au binau lhukmi alayhi qabla tayaquni sihhatihi, au kujengea kuihukumu kabla kuyakinisha kusihi kwake habari. Lakin ibnu adam au al-insanu khuliqa min ajalin, ameumbwa kwa umbile la haraka, na ukiumbwa na umbile hili la haraka linakukosesha mengi katika kujua uhakika wa mambo. Kwa hivyo wewe utakuwa dhana mbovu kwako ni nyingi kuliko dhana mzuri, kwa sababu huna time ya kurisachi jambo, huna time ya kulitafuta jambo lililotokea, huna time ya kulihakikisha hili jambo. Ndipo kuona wanawake wengi wanaachwa ovyo maskini, na wanaume wengi wanatoa talaka, wanawake wengi wanakataa waume. Limadha? Moja katika ugonjwa, amefikishiwa habari wepesi akaomba talaka, ama akafikishiwa habari wepesi akatoa talaka, na ikawa mwenye kutwangwa talaka baria maskini. Au wewe ukaomba talaka, mwanamke akaomba talaka, mwenye kuitoa talaka akawa ni bari. Kwa nini? Alistijalu wa adamu tahaqquqi, kwenye aya 6 Suratul Hujurat. Watukufu wa Islamu, atathabutu ambao ni atabayunu, isma, min sifati ahli alaqli warazana. Ya salam, maneno ya ulama. Kuthibitisha mambo ni katika sifa za wenye akili na sifa za wanyenyekevu.
Ashabu razanati ni watu ashabu alwaqara, watu wanyenyekevu. Bikhilafi alajlati, kinyume cha haraka. Fa innaha min sifati ashabi ruunati watwaishu. Sikia maneno, kinyume na mtu kufanya haraka haraka kusikilia habari na kueneza. Fa innaha min sifati ashabi ruuna, ni katika sifa za watu wapumbavu, watwaish, na watu finyo wa akili. Ukitaka kumjua ahmaqun nas na ukitaka kumjua mwenye akili finyo, ni yule apewaye jambo hutukua na akili tukua hulieneza kabisa. Hana utaratibu wa kumakinika kulichunguza lilopewa na kulifanyia uhakikisho. Au vipi hapo jamaa? Hiyo ndio maneno ya sharia. Atathabutu fadhilatun, kuthibitisha jambo ni fadhila na ni sahibul fadl. Ukimwona mtu hai, basi nimekusikia, niachie, hakuna wasiwasi wote. Sio umekuja kuniletea habari, hutaki kuvua nanga, uko hapo hapo wataka kunisikia nitanena nini. Nimekusikia ulivyonena, asante. Sasa ni juu yangu mimi kuchunguza uliloniletea, na kwenye uchunguzi wangu kimimi, kimwingine sijui, kimimi kiuchunguzi wangu nitafika kwamba kimpacha aliyekwambia kisha wewe ukanambia, iko siku utashangaa, utasema huu ni chizi kweli. Nitamuita yule kisha nkuiche kisiasa, njoo msikitini hapa kidogo, kuna kheri pengine itakufikia. Kikuchaia kheri, si utakuja kwa kushambaa. Ukija atakwambia kheri yenyewe ni huu. Kisha moja kwa moja nitageuka kwambia rafiki huyu alikuja akanambia wewe umesema kadhaa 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 kuhusu mimi. Kisha mfunge swala kimani huangalie. Sasa ikiwa utatwangwa ngumi, pengine ulikuja tu kwa sababu ya fitna. Sasa ule uloniletea fitna ndio atakaye kuonyesha. Siku nyingine utaniletea maneno ikiwa mimi nimekufanya hivyo hakadha. Lakini ukiletewa hupika na bismillah kwenye kuketi kwako, na nketi ni, na nketo ni nketo wa marufaa kama utaka kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ni nketo wa marufaa atakakupokea. Lazima kutaleta uchesi, lazim uwe na atabayun. Sasa atathabutu min sifati ahli alaqli warrazanati bikhilafi alajlati fa innaha min sifati ashabi arruunati wattaishu. Atathabutu fadila, kuthibitisha mambo ni fadhila. Wanaqlu minan nasi biduni tathabutin radhila, kunukuu maneno kwa watu, kupokea maneno kwa watu bila kuthibitisha ni uchafu. Mtu akikuletea maneno, akikuletea statement yoyote, lazim utukue ubora wa kuthibitisha, wala usiwe na shitaha hapo kumshitahi mtu yoyote, kuwa na shitaha ya kumshitahi Mungu kwenda kusimama kwa jambo la haki. Wallahi thumma wallahi, twaanguka isipokuwa kwa walorehemiwa na Mola wake. Twaanguka kivipi? Kwa sababu kukitakakana uthibitisho kwa jambo, jambo ikiwa la muhusu wako, we hutoi uthibitisho. Aina dini, dini iko wapi hapo? Ndipo pale tukawambia dini sikuja mapema msikitini tu. Kuna wengi huja mapema msikitini, lakini na dini nyingi imevashopoka. Vaipeche hiyo hiyo dini tu, akungoja mlango ukifunguliwa ameingia kama indi. Tumeelewana vizuri sana. Lakini angalia Qur'ani tukufu inasema kuwa mwadilifu, usimame na uadilifu kwenye uthibitisho wa jambo, hata kama jambo la kuhusu wewe, hata kama jambo la kuhusu mzazi wako, hata jambo kama la kuhusu akraba zako. Sema la, hapa mimi tasimama msimamo wa haki bighadhi nadhar, kwa kufumba macho kumwangalia huu ni sister, huu ni nyanya, huu ni babu, huu ni muhisani. Si dini hiyo. Dini haiji hivyo. Dini huja kwenye ubainifu bila shitaha. Shitaha zako mwekee Mwenyezi Mungu. Atathabutu, Dalilun ala rajahati alaqli, kuthibitisha mambo ni dalili ya akili mzuri. Ukimuona mtu kila jambo ataka kulithibitisha, apate uthibitisho ili atukue uamuzi kisawasawa, jua akili yake ni rajihi hiyo, akili yake ni nzuri, kwa sababu hataki kuletewa jambo akatoa hukumu mara kukabainika kinyume na msimamo wake. Wa salamati tafkir, mwenye kubainisha mambo huwa fikra yake iko salama, fikra yake iko salama. Amma alajlatu, ama kutothibitisha jambo haraka za kutukua uamuzi kwa uletewalo, fadalilun ala naqsi alaqli, ni dalili ya upungufu wa akili. Wa khalalin fi tafkiri, na vile vile pana upungufu katika fikra, pana upungufu katika fikra. Na fikra ikiwa na upungufu, utafikiri lipi liive liandame kwamba kwa fikra iliyotolewa na fulani mfikira mzuri, na tayari ni punguani we. Intabih. Hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala at-ta'anni min Allahi wal ajlatu min ash-shaytan, upole hutokamana na Mungu, haraka hutokamana na shaitani. Sikiliza hapo, wal insanu khuliqa min ajal, au vipi hapo? Khuliqa al-insanu min ajalin wa yad'u al-insanu bi sharri du'aahu bil khair, hujiombea mwanadamu ya shari kama anavyojiombea ya khairi. Limadha wa kana al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu amekuwa ni mtu wa kupenda haraka. Sasa jambo lolote haraka haraka tu, hana time ya kumchunguza hata bibi yake kwa habari aliyoletewa. Ana haraka za kutwanga tu yeye, tena atatoa talaka, sema mbona umeniacha na hujahakikisha, mmekuata ili nikuonyeshe kwamba kwa wakotele taleta wengine. Mbabe manake ni hodari, ni mvuli manake wewe. Sasa hata ho uchuvuli lazima miongozo yake iwe sharia, au sivyo? Taib. Sasa angalia makafiri wala sema Allahumma in kana hadha huwa alhaqqa min indika famtir alaina hijaratan min as-samai au itina bi'adhabin alim. Hivi wewe hawa makafiri wasema, ewe Mola, ikiwa hili alilokuja nalo Muhammad ama Qur'ani ni haki itokao kwako, hachuchushie mvua ya mawe, tuteremshie mawe kutoka mbinguni, ama chupe adhabu kali. Mawe ni kheri ya manshar au ni barafu hutoka ikaiuka ndio ikakungia kwenye kito? Manake wewe ni mdosi. Umeomba akishushwa majiwe utashushiwa pikipiki za majiwe tu, halikupiki mai ya barafu. Lakini angalia ni shari, lakini kwa kuwa ni mtu ambaye ni mustajil, ana ile kitu kinachoitwa al-istijal, basi hata kwa lenye kundhuru atakalimfanyia haraka. Lakini usifanye haraka. Mungu mwenyewe ata amrullahi fala tastajilu, hata musiwe na haraka, litakalo kuja litakuja, na litakalo Mungu kulileta likupate litaletwa likupate tu, haina haja ya haraka zako. Anas bin Malik asema hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-ta'anni min Allahi wal ajlatu min ash-shaytan. Alhadithu akhrajahu al-Bayhaqi wa hasanahu al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Isma' at-tafsil. At-ta'anni min Allah ay at-tathabbutu fil umuri bima yuhibbuhu Allah, kuthibitisha katika mambo ayapendao Mwenyezi Mungu, wa ya'muru bihi, na analoamrisha, lima fihi min waqaya au wiqaya lilabdi min az-zalali wal khata, kwa yanayopatikana ndani yake lile la kuthibitisha wewe kupata kinga, mja kupata kinga na kucheleza na kufanya makosa. Ukifanya haraka ni hatari. Ndipo ukaona ukiangalia Sahihu Muslim ule barobaro katika mihadhara Ramadhani niliwahi kuwapa hicho kisa. Kama hakuregesha ule mkuki kwa wivu wake wa mke wake kumuona uko nje, angaliua. Baada ya kuingia ndani kumuona lililontoa mkewe nje ni nyoka uko ndani juu ya kitanda chake, angesema maskini mrembo wangu, nimefanya haraka kwa wivu kumuua, kumbe lililontoa sikukusudia.
Alikuwa hukimbia. Mwanamke tamuona chatu sato fiha kobra aketi, mwanamke gani tatoka hata kama kwa leso ya mafa. Sasa ule akunyusha mkuki kishindo nzee wivu, mwanamke akamwambia wate ushushe ho nkuke ho kondo kikwechu ushushe, ngia ndani uangalie lililonifanya kutoka, kingia ni bonge la joka vita. Lakini alhamdulillah hakujaliwa kufa mwanamke kwa mkuki wa mumewe, akajaliwa kifo cha mume kwa kushambuliwa na nyoka. Na Mtume alipoletwa kuambiwa muombee nduwetu asimame anyuke, Mtume alisema istaghfiru li akhikum. Kwa maana gani? Kisha sema hatujui kwenye vita hivi alokufa mbele ni nani, lakini wote walikufa. Lakini hapo kufa ni hapo alipoingia uthibitishe lililonitoa. Hakuna kitu kuwa sharia na tukarekodiwa kisha ikawa ni holela katika Qurani hii. Linalotoka kwa Mungu latoka moja kwa moja, ni kweli. Na utaona wakati nitakapoingilia kuitafsiri, kwa sababu huu muhadhara wa tabayuni nimepanga mihadhara mitatu mpaka nitakapoingia kwenye aya 6 kuitafsiri ilivyo kwenye ule mkutano wa aya wa mwanzo na kuifunga mwisho. Somo tosha tunaosomeshwa sisi tunaofeli sana katika kuthibitisha mambo. Toib. Kisha aliposema wal ajlatu minash shaitan, haraka kutokamana na shaitani, min ighwaihi, ni kutokamana na kuangamiza kwake shetani, kukughuri kwake, wa wasawisihi, na wasiwasi wake. Ibnul Qayyim al-Jawziya, mwanafunzi tamu wa Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah, wakipelekana mashallah, ukitafsiri maneno ya Ibn Taymiyyah huna raha, ukitafsiri maneno ya mwanafunzi wake Ibnul Qayyim, Allahu Akbar. Twastafidi kwa vitabu vingi vya Ibn Taymiyyah na vitabu vingi la Ibnul Qayyim. Sikiliza maneno yake, asema innama kanatil ajlatu minash shaitan, hakika si jambo lingine, haraka zimetokamana na shetani. Liannaha, kwa sababu haraka, khifatun, ni wepesi, watwishun, alaysa kadhalik? Tishun ni khifatul aqli, wepesi wa akili wa kuamua jambo. Wahiddatun wa tamayyuzun, ni tamayuz. Tamayuz, mimi nataka niamini hivi, ni hukumu hivi tu, sitaki huko. Hiyo ni atamayuz. Fil abdi, kwa mja. Laleta nini? Ibn Qayyim asema tamna'uhu min at-tathabbuti wal waqar, hili hunzuia yeye na kuthibitisha na kunzuia yeye kuwa mnyenyekevu. Siku zote mtaratibu wa kutafiti mambo atoe hukumu ya sawa, huyo ni mnyenyekevu. Walhilmi, na upole. Watujibu wad'a shay'i fi ghairi mahalihi, na kuwa na haraka ya mambo huwajibika kuweka kitu pasipokuwa pahala pake. Na ukiweka kitu pahala ambapo si pake, wewe ni mtu ambaye huna kitu kinachoitwa hikma. Alonena Mwenyezi Mungu, yoyote mwenye kupewa hikma amepewa kheri nyingi, hadikumbuki hilo isipokuwa mwenye akili. Ndipo na Mwenyezi Mungu akaitwa Al-Hakimu. Kwa nini kuitwa Al-Hakim? Kwa sababu ya uhodari wa kila kitu kikiweka pahala pake. Al-hikmatu huwa wad'u al-ashya'a fi alyaqi mawdhi'ihi, hekima ni kuweka vitu pahala panapostahiki kabisa. Sasa ukikosa hikma utaweka vitu pahala ambapo sivyo. Ndio hii haraka inomfanya mtu. Watujlibu shurura, na hii kufanya haraka kuhukumu mambo huleta mashari. Watamna'u alkhuyura, na huzuia khairi. Alkhuyur jam'u khair, wa hiya mutawalladatun baina khuluqaini madhmumaini, na hili huzalika kati ya tabia mbili mbovu. Hila kufanya haraka kuamini kitu tu moja kwa moja na kukieneza huzalika na tabia mbili mbovu. Ipi na ipi? At-tafritu wal-isti'jalu.
Atafritu huwa taksiru walwuqufu duna alhaddi fil umur, kuwa na taksiri ya mambo na kutosimama kwenye mambo bila ya mpaka. Wewe twende kazi tu. Tayib, wal istijal, na hili huleta sifa ya pili mbovu ya haraka, kila kitu kuamuzwa haraka, kabla alwakti, kabla ya jambo kupacha wakati wake. Waqad qarrara ulamau lusul, wanavyoni wa usuli wamekariri kaida hii, anna man istajala qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Man istajala qabla awanihi, yoyote mwenye kufanya haraka mambo kabla ya wakati wake, uqiba bihirmanihi, huyu hupewa adabu ya kunyimwa lile jambo maadamu umelifanyia haraka. Tayib, hebu tuone maneno ya Al-Allama Al-Sheikh Abdurrahman Saadi rahimahullah katika kitabu chake cha tafsiri Al-Qayyima kinachowafaa sana talabatu ilm, Taisirul Karim Rahman, Taisirul Karim Rahman fi tafsiri al-Kalam al-Mannan, kitabu cha Abdurrahman Saadi. Msikilize alivyo tulivyomnukuu kwenye mchango wake wa at-tabayyun. Asema minal ghalati al-fahishi al-khatiri, sikia anavyosema, minal ghalati al-fahishi al-khatiri, katika kuchanganyikiwa kuliko kuovu ambako ni hatari kwa mtu, qubulu qawli nnasi ba'dhihim fi ba'd, ni kukubali maneno ya watu baadhi yao kwa baadhi. Anayekuletea uko tayari kulikubali tu. Asemaje Abdurrahman? Thumma yabni alayhi sami'u, kisha ule mwenye kuisikiza ile habari akajengea liloletewa, hubban wa bughdha, kupenda na kubughudhu. Mtu amekuletea habari mara tayari wapanga kunitukia we, ama mtu akakuletea habari tayari wapanga kunipenda. Wa madhan wa dhamma, ama kusifu ama kutukana. Mtu amekuletea habari mara ukanitukana, akakuletea habari mara ukanisifu. Duna tabayun. Haya maneno ya Abdurrahman Saadi. Fakam husila bihadha alghalati, mara ngapi kumepatikana kwa kuchanganyikiwa huku, umurun, kupatikana mambo, swara aqibatuha annadamata, mambo hao yakawa mwisho wake nkujuta. Manake umeletewa habari haraka haraka ukanitukana, umeletewa habari haraka haraka ukanibughudhu, mara mwisho ikawa nkujuta kwako, kwa sababu lilipobainika imebainika umedhulumu siku nyingi sana kwa kuninena na kwa kunitukana na kwa kunisengenya. Sasa hii ni dini, hii sheria jamani, tuko kwenye ramani hiyo. Lete maneno Abdurrahman As-Saadi, wa kam ashaa nnasu anin nasi, ni mara ngapi wameeneza watu kuwaenezea watu, umuran, kuwaenezea mambo, la haqaiqa laha bilkulliya, hayana uhakika kabisa, moja kwa moja mambo hayana uhakika, au laha ba'd alhaqiqa, au hayo mambo yakawa na baadhi ya uhakika ukweli, lakini fanumiyat bilkadhibi wazur, yakakuzwa kwa uongo na kwa zur. Yana uhakika tu kidogo, lakini yakakuzwa kwa urongo na zur. Wa khususan Abdurrahman Saad asema, As-Saadi, khassa man urifu biadami almubalati binnaqli, wale wanaojulikana kwa kutojali kupokea maneno na kueneza. Kuna watu hawajali kupokea maneno, wao kuingia kwenye nchaa kazi yao ni kutafuta maneno tu, mpacha wapi, kumenenwa nini, kumenenwa nini, kumenenwa nini. Haun katika nje ya maabid. Tukija katika pengine misikiti, wako watu tu huwa wakizunguka katika misikiti, Kwenda kwenye msikiti huu utamsikiza huyu amenena nini, msikiti ule utamsikiza huyu amenena nini, msikiti ule tena. Si kwa lengo la kupata faida kwenye misikiti yote. Maneno akisha kuchia kwenye sufuria moja yale maneno ya misikiti 20, kisha akaweka na nazi akapika, kukitangamana tena huwa ni uchesi juu ya uchesi, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Tayib, baada dhalik au urifa minhum bilhawa, ha mambo ama hupatikana miongoni mwa wale watu wa hawa nafsi. Mimi mara nyingi katika mimbar huwa nikisema kiungu cha hawa ni kiungu kilopata waumini wengi kwenye dunia. Hawa nafsi imeangamiza watu wengi. Kuna watu huenda kihawa tu, husimpendi kihawa basi akawa hana haki kwako. Huna mpenda kihawa hata kwenye makosa, pendo lako litathubutu hapo hapo. Dini iko wapi? Manhaji iko wapi? Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuko wapi? Sikiza Abdurrahman Saadi kisha afunga kusema falwajibu ala alaqili, wajibu kwa mwenye akili, atathabutu wataharruzu, ni kuthibitisha na kujikinga au kufanya taharruz, kujihifadhi, wa adamu tasarrui, na kuwata kufanya haraka. Walihadha, hayo mambo kuwata kufanya haraka, kufanya ataharruzu, kufanya tathabutu. Sikiliza mwanachuoni huyo mmoja katika wanatafsiri wa zama zetu. Walihadha, kwa sababu hii, yurafu dinu labdi, dini ya mtu itajulikana hapo, warazanatuhu, na unyenyekevu utajulikana hapo, wa aqluhu, na akili yake itajulikana hapo. Kinyume na hapo, Abdurrahmani Saadi, huwezi kujua dini ya mtu, huwezi kujua uchamungu wa mtu, unyenyekevu wake, wala huwezi kujua akili yake. Kujua mpaka uwe na kuthibitisha kwenye kila jambo. Fala budda min atathabuti, hapana budi kuthibitisha, watabayuni, na kubainisha, fima yurawaju, kwenye mambo ambao hukuzwa na kuenezwa. Kikwetu hata usema na kupazwa. Kupazwa ni kitu kupazwa juu ya anga. Sisi husema zile sufi zimepaa angani. Kupaa angani ni kupaa kwenda juu, si paa kwa kuvundika kwa kichwa, wala si paa la kuzimbiwa nyumba. Zote hizo ni katika vilma ambavyo ukikitoa hapa ukikipeleka hapa na ukitoleta bayani, uliposema paa lazima utupe bayani. Hapo ni mubaham, tawaqaf an fahmi almurad, wanausuli ndivyo wanavyosema. Paa, mimi nitakwambia paa, hii pa P double A, umekusudia paa mnyama wa kuliwa, umekusudia paa sauti ya kuvundika kitu, umekusudia paa bamba ama makuchi. Yataka bayana ama haitaki bayana? Yataka, sio? Fatabayanu. Ukibainisha, hasemi ipala makuchi la kudhimbia nyumba, hasemi kwamba kwa paa huwa amenona, hasemi hivyo, takuwa ni mtu majunun kwa sababu wa kupata bayana. Wala hasemi ni paa sauti ya kuvundika kwa kitu. Kwa nini? Kwa sababu ushaleta bayana. Ndio uzuri wa tabayun kuliko sema na wanavyoni hawa waheshimiwa. Tumalize maneno ya Sheikh, fala budda min at-tathabuti wat-tabayyun, hapana budi kuthibitisha na kubainisha, fima yurawaju, katika mambo ambayo hupazwa na kukuzwa, min akhbarin, kutokamana na habari, wa ishaatin, na kutokamana na mambo yanayoenezwa. Falaqilu, mwenye akili, la ya'tamidu ala nuquli nnasi wa aqwalihim, hategemei kutukua na kupakua maneno ya watu na maneno yao. Hatukui nakala za watu na maneno yao. Fa inna tanaqula alqawli baina nnasi laysa dalilan ala sihhatihi, kutukua maneno kati ya watu si dalili ya kusihi hayo maneno.
Umeyatukua tu kwa hawa zako za nafsi, si dalili ya kusihi. Dalili ya kusihi ni atahaququ watabayunu. Tayib, man huwa alfasiqu, mtu fasiki ni mtu gani? Kwa nini nimeuzunguka huu muhadhara wa kwanza kwa hilo? Kwa sababu Allah yaqul ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kwa hivyo kuna alfasiqu kwenye aya, kuna na atabayunu inayotakiwa niliyoanza mwanzo wa muhadhara. Mtu fasiki ni mtu gani? Alfisqu fi asli alwad'i allughawi, temko hili katika msingi wa weko la kilugha, huwa alkhuruju ani twaa, ni mtu kutoka twaani. Mtu akitoka kwenye twaa amefanya alfisq, fahuwa fasiqun. Amma alfisqu bilwad'i alurfi, fisq ufasiki katika weko la kiada na desturi na mila ya watu kwenye maneno yao au kwenye mambo yao, fahuwa atarku li amri llahi azza wa jal, ni kuata amri ya Mungu azza wa jal, wal isyanu, na kuasi, wal khuruju an tariqi lhaqi subhana, na kutoka kwenye barabara ya haki kwa aliyetakasika. Hao ni maneno mawili katika aslul wad'i lughawi na aslul wad'i alurfi. Alfasiqu inda alfuqahai, mtu fasik mbele ya wanafikihi, huwa alabdu alladhi, ni mja ambaye yartakibu lkabaira, anapanda madhambi makubwa, wa yusiru ala saghairi, na kuendelea na madhambi madogo. Huo ni fasik inda alfuqahai. Alfasiquna, mafasik ni kina nani? Maana ni injaakum fasiqun, ndiye tunaentaka hapo. Alfasiquna humuttarikuna liawamirillah, ni wale wenye kuacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hao ndio mafasik. Subhanahu wa ta'ala, aliyetakasika aliye wa juu, minal imani bihi, katika kumwamini yeye, walqiyami bi a'mali saliha, na kusimama kwa amali njema. Hao ndivyo mafasiki. Tuko pamoja, sio? Sikia vizuri. Thumma hunaka anwa'ul fisq, kuna sampuli ya ufasiki. Kuna alfisqu fi shari'ati nawani, ufasik alfisq, ufasiki katika sharia ni sampuli mbili, alfisqu alakbaru walfisqu alasgharu. Kuna ufasiki mkubwa sana na ufasiki mdogo sana. Ukitaka sema ufasiki mkubwa na ufasiki mdogo. Alfisqul akbar, ufasiki mkubwa ni upi? Yuradifuhu shirkul akbar, huwafikiana na shirki kubwa. Si kuna na shirki kubwa na shirki ndogo? Sasa kuna alfisqul akbar ambao yuradifuhu shirkul akbar, huwafikiana na shirki kubwa. Pia yuradifuhu alkufrul akbar, huwafikiana na ukafiri mkubwa. Ni vipi? Wa hadha an-naw'u min alfisq, sampuli hii ya ufasiki, mukhrijun min dini lislam, huntoa mtu katika dini ya Kiislamu. Wa munfi li sifati liman, na hufutwa sifa za imani. Haithu qala Allahu ta'ala, kwa namna Mwenyezi Mungu alivyosema, innahum kafaru billahi wa rasuli, hakika wao walimkufuru Mungu na mtume wake. Ukisha kumkufuru Mungu wewe huwa nani? Naam. Ukimkufuru mtume wewe huwa nani? Ukimtii Mungu umemtii nani? Umemtii mtume, mtanichomoa. Ukimtii mtume umemtii nani? Ukimwasi mtume umemwasi nani? Ukimwasi Mungu umemwasi nani? Na zote ziko. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima waman yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan ba'ida. Umeona sio? Sasa basi, hii humtoa mtu katika Uislamu na kufuta sifa za imani, kwa kuwa Mungu asema Innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Sasa ufasiki huu wa kukufuru Mungu na mtume ni ufasiki unayemtoa mtu katika boma la Uislamu kwa mujibu wa 54 Suratu Tauba. Na aya nyingine ni 54 hiyo hiyo katika Suratu Nur, asemaje? Waman kafara ba'da dhalika, yoyote mwenye kukufuru baada ya hilo, faulaika humul fasiqun, hao ndio mafasiki. Hii ndio alfisqul akbar ambao ni mukhrijun, inatoa min dini lislam wa munfi li sifati liman. Kisha kuna alfisqul asghar, ufasiki mdogo. Alfisqul asghar yuradifuhu alkufru alasghar, huwafikiana na ukafiri mdogo. Washirku alasghar, na shirki ndogo. Wa hadha an-naw'u min alfisq, sampuli hii ya ufasiki, la yunfi asla aliman, haufuti asili ya imani, wala yukhriju min dini lislam, wala haintoi mtu katika dini ya Kiislamu. Hata kwenye unafiki kuna unafiki mkubwa, unafiki wa kiitikadi, kuna na unafiki mdogo, unafiki wa kimaneno na kivitendo. Unafiki mkubwa, unafiki wa kiitikadi humtoa mtu katika boma la Kiislamu, na mwenye unafiki huu huwa walkafiru fi darki al-asfali minan nar, inna Allaha jami'u alkafirina walmunafiqina fi jahannama jami'an. Ni mnafiki wa kiitikadi, na ametajiwa mambo sita ya mwenye unafiki wa kiitikadi. Ama unafiki ukinena unena uongo, ukiamini wa ukhini, ukiahidi utekeleze ahadi, ukichecha ukeuka mpaka, huu haumtoi katika mila ya Uislamu, hupacha madhambi tu, na ni alama katika alama unafiki, lakini si unafiki wa kiitikadi ya kukuweka wewe kwenye kina cha moto na makafiri. Na hapa ndipo asema hata ufasiki. Ufasiki ni kutoka katika toa. Kuna kutoka katika toa, kuna kukutoa kwenye boma la Uislamu, wewe ni kafiri. Kuna kutoka katika toa kiufasiki kusiko kutoa katika boma la Uislamu. Una dhambi kwa kukhalifu toa, lakini bado uko ndani ya boma la Kiislamu, una haki ya kujirekebisha kwenye mambo. Tayib, haithu qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, aya 6 suratul Hujurat. Basi mtu akikuletea habari za uongo ni fasik alotoka katika toa, hajatoka katika boma la Uislamu. Mafhum? Hakadha. Tayib, waqala aidan wala yudharra katibun wala shahidun wa an taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Ni aya 282 katika suratul Baqara. Ukianza aya ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin, ukizikarinisha hizi aya mpaka kuja hapa utapata zile hukumu ambazo ni mutabaq mpaka Mungu kusema wala yudharra katibun wala shahid wa an taf'alu fa innahu fusuqun bikum wattaqullaha wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Maana yake wanatafsiri wanatuambia wala asitiwe tabuni muandishi wala shahidi, na kama mkifanya hivyo basi hakika hilo ni kosa kwenu. Lakini huwezi kupata utamu wa ukamili wa hukumu wa haya mpaka utoke na aya idha tadayantum bidain. Lakini hapa pahala pa kutokea ushuhuda, fa innahu fusuqun bikum, ni kutoka kwenye twa, ni ubaya kwenu, ni kosa kwenu. Kosa hili halimtoi katika boma la Uislamu kwa kuwa ni alfisqul asghar biidhnillahi alkarim. Mada ambayo itakuwa ni ya Jumapili itakaokuja idha ahyana almaula ni hii aya kwenye kuikekecha kekecha, lakini nitaka kuangalia atahaqququ watabayyunu min akhlaqil anbiya'i wal mursalin, kuhakikisha na kubainisha ni katika akhlaki za manabii na mursalin. Hapo tuiangalie baadhi manabii na mursalin walisimama msimamo gani kwenye atabayunu fil amri. Tukitoka hapo sasa Ndio tustambite ahkam zilizofungwa na hii aya na visa vyake, na kuangalia pa kwanza kwa atakayekujilia ambaye ni alfasiqu, na pa mwisho palipofungiwa aya fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Uangalie utamu wa Qur'ani na jinsi neno la Mungu lisiloanguka lisivyoanguka na neno la mtume lisivyoanguka, na tukikhalifu hapo huwa matatizo tu katika maisha yetu. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Uliza swala kwa tuliyozungumza ikiwa lafikiana. Naam, ikiwa na swala uliza. Mafi swali? Sasa naam.
Sasa umeona amefanya jambo wakaomba ushuhuda, ushuhuda ukawa haupati, wakaomba liani na yule mwanamke akaliani, je, pale pale laana yashuka au itachukua baadaye?
La, tunasema wakishafanya li'an, mwanamke akiapa kwamba kwa mume wangu ni mrongo kwa madai yake, na mume akiapa hapana, si mrongo, ni mkweli, wote wawili wakisha kuapa, ile ndoa inayeyuka automatic na hawana ruhusa akurudiana tena ila al-abad, fa hukmuhu ila Allah. Sasa maadamu kila mmoja amejikinga kwa kujilani, sasa mimi sinjui huntuhumiwa ndiye mkweli ama kwa sababu wote wamejilani kwa kukataa madai, ndoa inayeyuka. Mungu ndiye atakayemhukumu kweli siku hiyo. Kwa hivyo kwetu sisi sharia, ikifikia hadi huna shahidi isipokuwa wewe na mwanamke akataa, ni al-li'an. Suratun Nur.
Sasa na huyu shahidi ameshuhudia kile kitendo au ameshuhudia
Tena si shahidi, hata usiseme shahidi, ma shahidi, kwa sababu thibitisho la zinaa ili mwenye kuzini apigwe mboko mpaka arba'atu shuhada, mashahidi wanne, na mashahidi wanne ni walishuhudie tendo. Nafikiri katika kuitafsiri Suratun Nur miaka mingi iliyopita nilikwenda katika ahkamu nyingi sana, ni uthibitishe ni hili tendo hili. Wallahi, kwa kiasi ambacho ulama wamesema ya kwamba kwa kiasi cha kuona namna kizamavo apigavo mbizi na azukavo. Hayo niambie sasa, mambo ya kumuona mtu kitotoroni, we utoke na ukele kishindo, umemwona, nimemuona giza. Ukifanya hivi sio kwamba kuwa umeondosha giza ukapacha mwangaza ukaona hivi. Hivi si ushuhuda, hivi sheshegi tu lako la ile kutaka kueneza mambo maovu. Lakini ukija katika mahakama sharia, jaji amekukalia hapo kuangalia, bwana jaji, nimemuona hivi hivi. Jaji hata ana baraka, akamwambia sawa, albayina wa illa haddu ala dhahrik, ushuhuda kwa mashahidi walioshuhudia pamoja na wewe, la si hivyo mboko juu ya mgongo wako. Hii ndio dini ya haki. Tumeelewana? Sasa nimekwaja kwamba ni kuona, usende kwenye rumu ukaona kwenye blanketi, blanketi hunyuka likiketi, hunyuka likiketi, wewe ukatoka kwa mbio, nimemuona fulani na fulani wafanya nini? Blanketi bwana la cheza cheza na kichanda cha lia kweli kweli. Jaji atakwambia ushuhuda wa kumuona kwamba kuwa huko kuinuka na kukaa na kichanda kufanya fujo ilikuwa ntendo la vifaa viwili vikifanya kazi kwa muono wako, la si hivyo mboko 80.
Siku hizi ustadhi wanawekewa CCTV, kupitia CCTV nyingine pia
Tunasema kulingamana na hali ya teknoloji sasa, aweza mtu
Ukanyakwa na CCTV, huu hufa, si utaona kwamba kwa ufanya tendo la? Qur'ani inasema arba'atu shuhada, hakusema arba'atu CCTV. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ila ilm. Allahumma zidna ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.